Zungumza kwa habari ya agano la damu na mwili wa Kristo katika kuleta uhai.
We are talking about the covenant of the blood and flesh of Jesus for giving life.
Marko sura ya 14
Mark chapter 14
mstari ule wa 22.
and verse 22.
Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni huu ndiyo mwili wangu.
The Bible says, as they were eating, Jesus took bread, blessed, and broke it and gave to them, and said, "Take it, this is my body."
Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa wakinywee wote.
Then he took the cup, and when he had given thanks, he gave to them. They all drank from it, all of them. He said to them, "This is my blood of the new covenant, which is shed for many."
Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Wengi tafsiri yake ni nini?
The meaning of many is, what is the meaning of many?
Wengi tafsiri yake ni nini? Ikimaanisha hata wewe.
It means it includes even you.
Anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
He said, "This is my blood of new covenant, which is shed for many.
Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu.
And I'm telling you, I will no longer drink of the fruit of the vine until the day when I drink it new in the kingdom of God."
Mstari wa 26, nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlima wa Mzeituni.
Verse 26. And when they had sung a hymn, they went out to the Mount of Olives.
Mambo matatu ya haraka.
Three things quickly.
Jambo la kwanza,
The first,
mwili na damu ya Yesu Kristo
the flesh and blood of Jesus
ni alama ya kuimarisha agano
is a sign of strengthening the covenant.
la kanisa na mwenye kanisa.
The covenant of the church and the work.
Kanisa linaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo
When the church partake of the flesh and blood of Jesus, is a spiritual sign of strengthening the relationship or the fellowship or covenant between the church and the owner of the church.
ni alama ya kiroho ya kuimarisha uhusiano ama agano kati ya kanisa na mwenye kanisa. Unisikilize, nitakusaidia.
Listen to help you.
Kanisa ni nani?
Who is the church?
Kanisa sio hili jengo.
The church is not the building.
Kanisa ni wewe.
The church is you.
Mwenye kanisa ni nani?
The one with the church is.
Mwenye kanisa sio Daniel.
Those who belong, the owner of the church is not Daniel.
Mwenye kanisa ni Kristo.
The owner of the church is Christ.
Kwa hiyo kanisa linaposhiriki mwili na damu ya Yesu, tafadhali naomba unitazame, ni
So when the church partakes of the flesh and blood of Jesus, it's a sign
alama ya kuliimarisha agano.
of strengthening the covenant.
Agano.
The covenant.
Kanisa lipo kwa sababu ya damu ya Yesu.
There is the church because of the blood of Jesus.
Kanisa lipo kwa sababu ya kazi ya msalaba.
There is the church because of the work of the cross.
Na uongelei msalaba kwa njia yoyote.
And I'm not talking cross in any way around.
Ukiongelea msalaba maana yake unaongelea damu na mwili wa Kristo.
If you talk about the cross, you are talking about the flesh and blood of Jesus.
Kilichoangikwa msalabani ni mwili wake.
What is put on the cross is his flesh.
Kilichotolewa msalabani ni damu yake.
What taken the cross is his blood. Is Christ Jesus.
Jambo la pili la haraka, mwili na damu ya Yesu Kristo ni amri ama maelekezo kwa kanisa.
The second point quickly. The flesh and blood of Jesus is a command or instruction to the church.
Maandiko yanasema akawaambia, fanyeni hivyo mkinikumbuka.
The Bible says, he told them, do this in my remembrance.
Ukisikia fanya, manake ni maelekezo, ni maelekezo.
When he said do, that means that is instruction. That is instruction.
Kwa hiyo kanisa haliwezi kuwa hai kama litadharau habari ya mwili na damu ya Yesu.
So the church can't be alive if it will ignore the issue of the body and the blood of Jesus.
Kwa mujibu wa Yesu anasema fanyeni hivyo kila mnaponikumbuka.
According to Jesus, he said, do this every time you remember me.
Kwa hiyo ni agizo, ni agizo.
So it's instruction. It's an instruction.
Kama ni mchungaji unanisikiliza, tuna wachungaji wanatufuatilia.
If you're a pastor, you are hearing me. We are pastors who are following us.
Mmoja alinisikiliza kwenye baadhi ya mafundisho niliyokuwa nayafundisha, hasa kwa habari ya meza ya Bwana, akaniambia, ndipo akakumbuka kwamba kuna umuhimu wa meza ya Bwana kanisani.
One heard me in some of the teaching in the past, especially about the feast of the Lord. And he said, and yet he remembered that there is importance of the feast of the Lord, the church.
Yamkini unanifuatilia kwa njia yote, ama kwa njia ya YouTube, ama Facebook, ama Channel 10, na wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa kanisa, ama ni nani, kanisa lako ama huduma yako inaweza isiwe salama kama hujazingatia kitu kinachoitwa mwili na damu ya Yesu Kristo.
Peradventure, you are following me through any media, or through the YouTube, or through Facebook, or through Channel 10. And you are the minister of God, and the pastor of the church, or you are somebody, your church or your ministry, it will not be safe if you don't take note what we call the flesh and the blood of Jesus Christ.
Ni muhimu sana.
It's very important.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tunapofanya namna hiyo ni alama ya kiroho, ni alama ya kiroho, ni alama ya kiroho ya kwamba tunakumbuka, ni maelekezo tuliyopewa.
Because when we do this, it's a sign, a spiritual sign. It's a spiritual sign. It's a spiritual sign that we remember. It's instruction that we are given.
Kanisa la kweli la Mungu lina utaratibu wa kiroho la kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo.
The true church of God, it has the spiritual arrangement to partake of the body and the blood of Jesus Christ.
Kama nini?
If as
Kama nini?
Kama maelekezo, fanyeni hivyo.
As instructions. Do this Lord.
Jambo la tatu, moja kati ya faida kuu ya agano la damu na mwili wa Yesu Kristo
The third point. Among the benefits of the covenant of the body and flesh and blood of Jesus is it brings life.
ni kuleta uhai. Kuleta uhai.
It brings life.
Kanisa linaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo,
The church, when the church partake of the body and blood of Jesus,
kuna maeneo manne ambayo kiroho yanauishwa.
there are four main spiritual areas which are revived.
Eneo la kwanza, kanisa linaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, eneo la kwanza ambalo linauishwa, linakuwa hai, linaitwa eneo la uchaji ama utakatifu.
The first area, when the church partake of the flesh and blood of Jesus, the first area that is renewed is called the area of holiness.
Utashangaa yule aliyeshiriki, hata kama alikuwa na michanganyo, hata kama alikuwa anatamani dhambi, the moment anashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, kuna mbegu ya uchaji na utauwa.
You'll be surprised. The one who partook, even if it was mixed up, even if it was sin, time ambapo partake the body and blood of Jesus, there is a seed of righteousness is planted.
Usije ukasahau, usije ukasahau, alipigwa, alijeruhiwa kwa makosa yetu, kwa dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Don't forget, he was stricken for our mistakes, for our sins. And by his stripes, we are healed.
Eneo la kwanza ambalo nakuhakikishia hata uliyekuja hapa, huu sio uchawi, lazima utaathirika, ni eneo la uchaji baada ya kushiriki mwili wa Kristo.
The first area that I'm assuring you, even you who are here, this is not witchcraft. You must be part the area of holiness after partaking the flesh and blood of Jesus.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Punga mkono wako, sema nakuelewa, amina. Amen. Na hii ndio tafsiri ya alipigwa, alijeruhiwa kwa makosa yetu, naye kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
This is the meaning. He was tricked. He was wounded for our transgressions. And by his stripes, we are healed.
Kanisa linaposhiriki mwili wa Kristo, kama kulikuwa kuna watu wanalegalega kwa habari ya utakatifu, ile damu inaingia ndani yao, inawaamsha tena, inawakumbusha tena, inawadai tena, inawaelekeza tena.
When the church partaking the body of Christ, if there are people who are weak about the holiness, the blood is renewing, reviving them, remembering them, instructing them.
Inapoingia ndani yao inaleta uamsho.
When it's inside of them, it brings revival.
Uamsho wa nini?
Renewal, what for?
Wa utakatifu.
It's a revival of holiness.
Sasa utagundua namna ambavyo ni hatari kulilea kanisa lisiloshiriki mwili na damu ya Yesu Kristo.
You know how it's dangerous to bring the church that does not partake of the body, the blood of Jesus, my friend.
My friend, niangalie, hao watu unaweza ukawafundisha kuanzia Januari mpaka Disemba, hawatakaa wabadilike.
Look, these people can teach from January to December. They cannot change.
Hao watu unaweza ukawafungia hata kengele ya dhambi, lakini ile damu inapoachiliwa juu yao inakuwa inadai uchaji, inadai utauwa, inadai kujikana.
You can even, but when the sin is upon them, it demands righteousness.
Wanakumbuka kwamba kumbe wokovu
They remind there is salvation.
uligharimu damu ya mtu. Wokovu uligharimu damu ya mtu.
Salvation costed the blood of somebody.
So kanisa linaposhiriki damu ya Yesu na mwili wa Kristo, naomba nitazame eneo la kwanza, lazima uathirike.
So when the church partook of the flesh and blood of Jesus, the first area that you must be, you are imparted straight away in the switching off righteousness.
Unaathirika moja kwa moja ni hali ya uchaji. Ndio utashangaa kuna watu mtashiriki mwili hapa, si miili yenu inawashinda.
You'll be surprised you are all partaking here. Not.
The moment unashiriki mwili wa Kristo, mwili wa Kristo unafunika huo mwili wako.
Muda ambapo they partake of the flesh of Jesus, you know the body of Christ covers your body.
Unakuwa na uwezo wa kushinda dhambi, unakuwa na uwezo wa kushinda makosa.
Then you can overcome sin. You can overcome transgressions.
Eneo la kwanza ambalo unaathirika moja kwa moja, umekuwa unashiriki mwili wa Kristo na damu ya Yesu,
The first area that you are impacted directly. If you partake of the flesh and blood of Jesus, do you know the meaning of it?
unajua maana yake. Sikiliza nikwambie leo, eneo la kwanza unaloathirika ni eneo la uchaji, ni eneo la utakatifu.
Now listen, I will tell you. The first area that you are influenced is the area of righteousness, holiness.
Ghafla unajikuta na wewe ndani yako uchaji na utakatifu inakuwa ni kengele.
Suddenly, you find yourself inside of you, the righteousness and holiness becomes an alarm.
Eneo la pili ambalo lazima linaathirika, nimekaribia kumaliza, ni moto wa uamsho kwa waamini.
The second area that must be influenced, I'm almost to finish, is the fire of revival for believers.
Anayeshiriki damu ya Yesu
The one who partake the blood of Jesus and the blood of Jesus.
na mwili wa Kristo, kama kuna mahali alikuwa analegalega,
If it was weak at some point, if there was a place it was weak,
kama kuna mahali alikuwa analegalega, labda ni mtumishi analegalega, ni mwanakwaya analegalega, ni nani analegalega, anaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, ghafla kuna mbegu ya uamsho.
a minister was weak, a choir person is a, whoever was is weak. When they partake of the flesh and blood of Jesus, suddenly there is a seed of renewal.
Ninakuombea leo usipitwe kwa jina la Yesu aliye hai.
I pray for today, pass by.
Unataka uamsho,
Do you need revival?
unataka uamsho,
Do you need renewal?
na uamsho ni kila siku.
And the revival It's a daily issue.
Tunajazwa Roho Mtakatifu kila siku.
You are filled with the Holy Spirit every day.
Moto unakaa kila siku.
Fire is every day.
Kwa hiyo kanisa linaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo ni alama, nitazame usoni, ni alama ya kwamba waliolala waamke.
So when the church partake of the flesh and blood of Jesus, it's a sign. It is a sign that those who are sleeping wake up.
Na ndio maana Mungu aliniagiza kila baada ya miezi 4 tunafanya.
That's why God said every after 4 months we do.
Ilikuwa inawezekana kufanya kila ibada na hakuna ambaye angeniuliza, kwa sababu tuliambiwa kila tukimkumbuka.
It's possible to do every service. And no one would ask. Because every time we remember him.
Lakini Bwana akaniambia kila miezi 4 lazima tushiriki.
But God said every after 4 months we have to partake. When you partake if people start to become weak, if people are tired, people are tired.
Tunaposhiriki ni nini? Kama kuna watu walianza kulegalega, kama kuna watu walianza kuchoka, kuna wengine wameshachoka, adui amewaleta kwenye uchovu, uchovu wa kimaombi, uchovu wa neno, uchovu wa kiutumishi.
Enemy puts them fatigue in prayer, fatigue of the word, fatigue of the ministry.
Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, huo uchovu unaondoka wenyewe automatically.
When you partake the flesh and blood away.
Eneo la tatu ambalo linashughulikiwa, linauishwa,
The third area which is made new
inaitwa nguvu ya kuendelea mbele katika imani.
is called the power to continue in faith.
Kuna maeneo, kuna vitu ambavyo vinaweza kusaidia kuendelea mbele katika imani.
There are things which can help you to move forward in faith.
Mimi sijui kama unajua ya kwamba si maamuzi yako tu ya kuja kanisani yatakusababisha uje kanisani.
I don't know if you know that it's not your decision to come to church.
I tell you, kuna watu walijipanga leo waje kanisani na utashangaa wajaja.
Some people planned to come to church and they have not come.
Na hata ukiwauliza watakwambia sina sababu, nilikuwa nataka kwa kweli, nilishapanga kabisa kuja, nilishapanga na nguo, nilishapasi na kupasi, nilishafanya hivi na hivi, nilishafanya 1 2 3 4 5, lakini ilipofika saa
If you ask them, they'll tell you, I have no reason. I planned to come. I even arranged the clothes, everything. I was prepared to come. I did 1, 2, 3, 4. But when the time came of the service, witness, some people have not been to the church for 8 years, 10 years, 20 years.
ya ibada, kuna watu hawajawahi kanyaga kanisani miaka 8, miaka 10, miaka 20, wengine tangu watoto hajawahi kanyaga.
Some people from childhood, they have never been to churches.
Lakini unapata neema Jumanne unafuatilia,
But you have the grace on Tuesday, on Wednesday,
Jumatano unafuatilia, Ijumaa unafuatilia.
on Friday, you follow up.
Hamna kitu shetani anachukia
There is nothing that Satan so hates than children of God worshiping God, especially the true worship.
kama watu wa Mungu kumfanyia Mungu ibada, hasa ibada za kweli. Anakasirika,
Satan is very angry.
anakasirika.
Is very angry.
Kwa hiyo unaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo,
So when you partake of the body and the blood of Jesus, you are being energized to move in the same faith.
unatiwa nguvu ya kuendelea na imani ile. Ile imani ile.
In that faith.
Imani ipi?
Which faith?
Imani ya Kristo Yesu.
The faith of Christ Jesus.
So mfumo wa Yesu kwamba watu washiriki mwili na damu yake ni alama ya kwamba anataka waendelee kuwa na nguvu ya kushiriki imani ile.
So the system of Jesus, people should partake of his body and flesh, is a sign that he wants people to continue having the same power of Christ.
Alama ya Ukristo
The sign of Christianity is the blood and body of Christ.
ni damu na mwili wa Kristo msalabani. So tunapokunywa damu yake na kuula mwili wake ni alama ya kuendelea na imani ile.
So when we partake of his blood and we partake of his flesh, it's a sign of moving on in that faith.
Naomba unisikilize, nitazame. Wachungaji wengi hawajatambua namna hii.
Many pastors have not discovered this.
Na ndio maana unakuta kuna washirika wengine ambao wanaiacha imani ya Kristo kabisa, wanakuwa waganga wa kienyeji.
And that's why you find some members quitting the faith of Christ, becoming native doctors.
Nisikilize, inawezekana kabisa ukakaa kanisani na kwa sababu hakuna mwili na damu ya Yesu Kristo
It's possible in the church. And because there is no blood and flesh of Jesus in the church,
ndani ya kanisa, ukashangaa washirika wanaanza kuwa na mawazo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji.
you'll be surprised members having thoughts of visiting native doctors.
Unakuwa mzee wa kanisa kabisa, unakuwa ni fulani kabisa, lakini utashangaa mawazo yametoka wapi?
You are the elder of the church. You are so and so in the church. But you're surprised where these ideas come from.
Ni kwa sababu mfumo wa damu na mwili wa Kristo umedharaulika.
It's because the system of the body and blood of Jesus is forgotten.
Na kwa sababu hiyo sasa adui anashindana na imani inayopandwa kwa watu.
Because of that, the enemy is struggling with your faith.
Watanzania mnanielewa kitu nasema? Wangapi wananielewa kitu nasema? Kama unanielewa punga mkono nikuone. Asante.
Doctors,
Agano la mwili na damu ya Yesu Kristo
the covenant of the body and blood of Jesus is reviving people in maintaining in their faith.
linawaamsha watu katika kudumu katika imani hili. Na ndio maana ukimisi ibada kama hii,
That's why when you miss such services, we know for sure by the principles of priesthood, by the principles of the Spirit,
tunajua kabisa kwa kanuni za kikuhani, kwa kanuni za kiroho, tunajua kabisa kuna mahali utashindwa kudumu katika imani.
there is a place you'll fail in the faith.
You can question what I'm telling you,
Unaweza kuuliza maswali juu ya jambo hili,
but you cannot question the truth.
lakini huwezi ukaweka kiulizo kwa ukweli.
What eneo gani lingine linatiwa nguvu watu wanaposhiriki mwili wa Kristo?
Another area that is energized when people partake of the feast of the Lord,
ni wanatiwa nguvu ya kushinda mashambulizi ya adui.
they are empowered to overcome the attacks of the enemy.
Waulize wafanya kafara wote,
Ask all those who are doing sacrifice, they'll tell you.
watakwambia wakitoka kufanya kafara zao na kuchinja damu zao, na wengine wakiingia kuzimu wanakunywa damu zao, wakitoka hapo wana nguvu isiyo ya kawaida.
When they come from offering sacrifices, when they go to hell, they partake of the blood. When they get out of there, they have immense power.
Na mimi nataka nikwambie utatoka hapa na nguvu isiyo ya kawaida.
Amen.
Sijui kama watu wananielewa. Nasema utatoka hapa na nguvu isiyo ya kawaida.
Amen.
Unaposhiriki mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo, ni alama ya kutiwa nguvu kushinda mashambulizi ya adui.
When you partake of the body of Christ and the precious blood of Jesus, is a sign of being strengthened to overcome attacks of the enemy.
Kuna saa unasema mtumishi, nilitaka kuamka nikashindwa kuomba.
There are times you say, evangelist, I wanted to walk up, but I could not pray.
Jua hayo ni mashambulizi tayari.
The attacks.
Kuna saa kuna kapepo huwa kanakuleta, kanakuwa ni kama kausingizi usingizi hivi.
Sometimes the demon coming to you like
Saa ya kusoma Biblia namna hii, unasoma Biblia huko
the time to read. You read the Bible and then you're slumbering.
na unafikiri ni kawaida.
You think it's okay.
Lakini ukiangalia series huko vizuri,
But
unabadilisha CD ya kwanza na CD ya pili, CD ya tatu na CD ya nne.
you can watch all the DVDs.
Unafikiri ni kawaida.
You think that is okay.
Unachati mpaka saa 8,
You chat up to past midnight, but you cannot pray up to 8.
lakini huwezi kuomba mpaka saa 2. Yaani kutoka saa 1 mpaka uko kwenye mashambulizi wewe.
From 7 to 8, you are truly under attack.
Upo kwenye mashambulizi wewe.
You are under attack.
Niangalie usoni, uko kwenye mashambulizi ya hatari.
You are under attack, dangerous attack.
Kunywa damu ya Yesu kama kichaa leo.
You know, now today, partake of the blood of Jesus.
Mashambulizi.
Attacks.
Shetani huwa anashambulia watakatifu.
Satan attack the saints.
Unajua shetani anaweza kushambulia imani yako, umelala una imani kabisa.
You know, Satan can attack your faith. You sleep when you are a believer, but you wake up in the morning, no faith.
Ukaamka asubuhi una imani yoyote. Hebu kaa vizuri niangalie. Yaani umelala moto.
You sleep, you are fire with full faith.
Paleke peleshia hapa. Nileteni kiwete jamani.
Bring to me a cripple, a sick person.
Ukiamka asubuhi utamani kuona hata mdoli.
When you wake up in the morning, you don't wish to see anything, even a toy.
Imani imeshashambuliwa.
Your faith is attacked.
Imepigwa siku nyingi na umeisha.
Your faith is completely shut down.
So damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ni alama ya kushinda mashambulizi ya shetani.
So the blood of Jesus and the body of Christ is a sign to overcome the attacks of the devil.
Una mashambulizi.
Because of attacks,
Shetani anaweza kushambulia mpaka ukaweka Biblia chini.
Satan can attack you until you drop your Bible.
Halafu ukasema hii Biblia nitaifuata baadaye.
You drop your Bible down.
Shetani anaweza kushambulia mpaka ukaliacha kanisa kwanza.
Satan can attack you. You can quit church and say,
Ukasema we jamani, hichi kierere ngoja nikiache kwanza. Yesu, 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 Yesu.
spare me, please.
Oh. Shetani anaweza kushambulia mpaka ukaacha kwaya.
Satan can attack you and you quit singing.
Kwa hiyo kanisa tunaposhiriki mwili wa Kristo, kama kuna watu wameshashambuliwa hapa, wataikuta tayari wanarudi hali ya kawaida.
You are attacked. So when you partake of the flesh and blood of Jesus, some people are under attack right now. They'll find themselves being revived.
Shetani ni simba angurumaye, huzunguka huku na huku akitafuta mtu ameze.
Satan is like a roaring lion. He's going to and fro.
Kwa tafsiri nyingine, kila unapokutana na shetani jua amepanga mashambulizi.
Wherever you come across Satan, he has planned attack against you.
Hawajanisikia kitu nasema. Kila unapokutana na shetani ujue tayari ameshaandaa mashambulizi.
Every time you meet Satan, he's already prepared.
Yeye anajua tu namna atakayotumia kushambulia.
He knows his strategy to attack you.
Wengine wanashambuliwa kwenye fahamu zao, wengine wanashambuliwa kwenye miili yao.
Some are attacked in their mind, some in their bodies.
Unaumwa kidole kinahama kidole, inahamia kwenye sikio, nywele zinauma, pua inauma, mradi tu usiombe.
They are attacked in their bodies, your finger, from your finger, your tummy, or your ear, or maybe the ear is paining. You know, everything is paining. Only that you should not pray.
Mashambulizi.
Attack.
Sema mashambulizi leo yanatoka.
Attacks. Today, they are going out and they are finished.
Sema yanaisha. Inua mkono, sema mashambulizi ya mapepo, ya wachawi, dakika chache zijazo zitaniachia kwa jina la Yesu.
Attacks of the demons, of the witches, in the coming few minutes, they will let me free in the name of Jesus.
Sema amen.
Say,
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo.
Lord Jesus, thank you for today.
Na hii ni damu yako iliyomwagika kama uhai kwenye maisha ya watu.
And this is your blood that was shed as life for the life of man.
Watoto wako wamekuja hapa kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya Dar es Salaam, wakiamini kwa habari ya damu yako, ya kwamba unaweza kuokoa, ya kwamba unaweza kufungua, ya kwamba unaweza kuweka huru.
Your children are here from different places, within and outside Dar es Salaam, believing about your blood, that you can save, that you can deliver, that you can set free.
Nami tangu sasa katika jina la Yesu ninatangaza Tangaza kwa jina la Yesu.
And I, from now, in the name of Jesus, I declare in the name of this is your blood of new covenant that was shed for the remission of sin, as it is pouring in this your altar, is a sign that people will be healed, these people will be delivered, these people will be set free in the name of our living Jesus.
Hii ni damu yako ya agano iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kama inavyochuruzika kwenye madhabahu yako, ni alama ya kwamba watu hao wataponywa, watu hao watafunguliwa, watu hao watawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mwili huu wa Kristo ninatangaza tangu sasa moto wa amsho, nguvu ya kuendelea mbele katika imani, katika imani, nguvu ya kushinda mashambulizi yote, na aliye mgonjwa akaponywe na kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
By this body of Christ, I declare from now, fire of revival, power to move on in the faith, in the faith, power to overcome all the attacks, and whether you sick, be healed and be set free in the name of Jesus Christ.
Maandiko yanasema alipomaliza hayo akachukua kikombe akawapa.
The Bible says, when he finished all that, he took the cup and he gave to them.
Kimbia, chukua, chukua, nenda. Changamka kidogo, changamka kidogo. Can you continue to sing? Na upande huu fuata hivyo hivyo, mnaweza mkaendelea kama hapo pana damu ya Yesu. His power over me. Shika tu mkononi kwanza kabla ya kutumia. Fanya haraka tafadhali.
His power over me is broken.
His power.
His power over me is broken.
Yesu, nguvu zako zikawe halisi.
Jesus, let your powers be real.
Sasa kuna wengine ambao watakapokunywa na kula mwili wa Kristo watasikia nguvu za Mungu zimeshuka juu yao.
Some when they partake, they will feel power of God upon them.
Wengine watasikia kutapika, wengine watasikia nini.
Some will feel vomiting. Some will.
Usijizuie hiyo nguvu inayokuja juu yako.
Don't stop the power upon you.
Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa udhihirisho wa nguvu zako.
Father, in the name of Jesus, thank you again for your manifestation of your power.
Kuna wale wanaonifuatilia kupitia YouTube na wao wamechukua hatua za imani.
For those who are following through YouTube, they've taken the step of faith.
Ama umechukua na wewe damu, ama umechukua maji, ama umechukua kitu chochote.
Or you can take it blood or water, or you talk whatever.
Kumbuka ni kwa ajili ya uhai.
Remember, it's for life.
Inuka kwa imani hapo ulipo.
Arise for faith where you are.
Na sasa tunaenda kushiriki katika jina la Yesu.
And now we are going to partake in the name of You can now partake of the body of Christ.
Unaweza kula mwili wa Kristo na ukanywa damu ya Yesu.
And then you drink, you partake the blood of Jesus.
Alafu nyamaza kimya. Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Kuna nguvu inaendelea ndani yako.
Thank you, Jesus.
Kuna mtu utashangaa kipawa chako ni kama kinalipuka. Usishangae watu.
There's a power going on inside of you. Yes.
Kuna kitu kinaendelea.
Something is going on.
Roho ya mikosi na kuachia.
The spirit of misfortunes is going out.
Unageuzwa na kuwa mtu mwingine.
You are now being transformed.
Kuna operation inaendelea kwenye tumbo la mtu la uzazi.
The spiritual surgical operation is going on into someone's womb.
Imani yako inarudishwa kwa kasi.
Your faith is restored speedily.
Tumaini lako katika Kristo linarudishwa kwa kasi.
Your hope in Christ is restored.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Thank you Holy Ghost.
Thank you, Holy Ghost. Asante Roho Mtakatifu. Roaming everywhere.
Damu yako ichanganyane na hiyo damu ya Yesu.
Your blood, let it be mixed to the blood of Jesus.
Vifungo vya damu vikuachie.
The bonds of blood,
Damu ya kwenu ikuachie.
your family blood, set you free.
Damu ya kwenu ikuachie.
The blood of a family,
Maana umekunywa damu ya Yesu.
because protecting the blood of
Damu ya kwenu ikuachie.
the family blood, let go.
Come on. Come on. Endelea kumpa Roho Mtakatifu nafasi.
Continue inviting.
Your spiritual enlightenment.
Unapokea kutiwa nuru upya, nguvu.
Power. Vipawa vinarejeshwa.
Nguvu inarudishwa.
Nguvu ya maombi, nguvu ya neno, nguvu ya utumishi, nguvu ya maombi, nguvu ya neno, nguvu ya utumishi, nguvu ya maombi, nguvu ya neno, nguvu ya utumishi.
Power of prayer, power of the word, power of the ministry, power of prayer, power of the word, power of the ministry, power of prayer, power of the word, power of the ministry.
Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu.
Jesus. Jesus.
Wewe ambaye wachawi walikufunga,
You are tied by witches.
wachawi walikufunga, walifunga ndoa yako, walifunga afya yako, na unapokea nguvu sasa.
Witches tied. They tied your marriage. They tied your health. You receive power.
Unapokea nguvu sasa.
You receive power.
Utakuwa juu ya wachawi wote, utakuwa juu ya kansa, utakuwa juu ya ukimwi.
You be upon all the witches. Above cancer. Above HIV.
Pokea sasa, pokea sasa.
Receive now. Receive now.
Power.
Nguvu.
Habrekeperekotonia. Roho ya udhaifu inakuachia, roho ya uchovu inakuachia, roho ya udhaifu inakuachia, udhaifu unakuachia, udhaifu wa kila aina, udhaifu wa kila namna, kwa jina la Yesu aliye hai.
The spirit of infirmity is the spirit of fatigue. Infirmity. Infirmity is going. Infirmity. Any infirmity. Name of living Jesus.
Out.
Toka.
Haya baba baba.
Kabla sijaja hapa mwezi wa 7 nilienda kugundulika nina uvimbe ambavyo nilipima nilikutwa na sentimita 8.4, ambapo waliniambia kwamba nitafanyiwa operation.
Jesus. Operation.
Ndio.
Uh-huh.
Nikamwambia dokta wangu atemeke kwamba siwezi kufanyia operation mara ya pili kwa sababu nilifanyia operation ya uvimbe huo tena umekuja kurudi.
Uh-huh. Uh-huh.
Baada hapo nikawa nafuatilia Instagram na YouTube maombezi yako. Nikasema nitakuja kwa ajili ya huu uvimbe. Jumapili nilikuja kwa ajili ya wokovu kamili. Baada ya baba kunigusa nikasema naenda kupima tena, maana daktari alikuwa ananipigia simu akiniambia kwamba natakiwa nifanyiwe operation. Jumatano nimeenda kupima nikakuta nina 3.7. Daktari
Kwa umekuja na vipimo kabisa.
ndio nimekuja navyo hivi hapa, na daktari wangu akaniambia nilikoenda nirudi huko huko.
Akakwambia ulikoenda. Hebu muonyeshe, onyesha hivyo vipimo. Iliyokuwa kabla ni ipi? Onyesha huo uvimbe kwa kidole chako ni wapi? Uonyeshe uvimbe. Jesus. Huyu this is Jesus.
Huyu ni Yesu.
Na nawaambia muamini. Nilikuwa siamini. Yesu.
She didn't believe, but now she's believing that Jesus yupo.
Kuamini, lakini sasa naamini Yesu yupo.
Na Yesu anaponya
Nina mwaka kama wa 8 hivi, mdogo wangu alikuwa anasumbua tatizo la moyo.
moyo.
Kwa hiyo mpaka tulienda hadi Muhimbili, Madonna, akaambiwa asifanye kazi ngumu yoyote. Lakini namshukuru Mungu baada ya yeye kuhudhuria madhabahu haya, saizi yuko ni mzima.
Yuko wapi?
Mama Epi
Na alikuwa na shida gani?
alikuwa na shida ya moyo umetanuka.
Moyo umetanuka.
Ndio.
Alikuwa anawasumbua namna gani?
Yaani kuna muda mwingine anakuwa na hasira za ghafla, hata mume wake mwenyewe haelewi anaishije na mume wake ndani. Yaani mpaka nimewapa pale chumba nyumbani, wanakaa pale nyumbani, lakini maisha yao sio mazuri siku ile.
Baadaye akakwambia amekuja kwenye maombi.
Alikuwa anakuja kwenye maombi, mimi naenda kazini, sababu leo ndio nilipata ofu. Kila siku mimi naenda kazini. Lakini nikasema leo lazima niombe ofu, Jumapili na mimi nihudhurie, niende na mdogo wangu kanisani.
Kwa kumshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu leo nimefika madhabahu haya.
My Lord, my Lord.